Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi albaqiyati sunnatuhu, alwajibati minnatuhu, alqahirati hujjatuhu, alaliyati kalimatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahul mar'atu li arba'a, huolewa mwanamke kwa mambo manne. Jambo la kwanza limaliha, mali yake. Tukimsoma Bi Khadija aliolewa kwa mali yake, alitoa yeye mwenyewe mahari, akamfuata Mtume na akamuoa. Jambo la pili huolewa lijamaliha, kwa uzuri wake. Mwanamke huolewa kwa uzuri. Umemwona Mwarabu, Mwafrika, mzungu, unaoa. Jambo la tatu huolewa kwa nasabu yake, ndugu zake wana dini, ukoo wake mzima wana dini, basi fata jambo hilo ukaoe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia jambo la nne akasema, mwanamke angalia mwenye dini, utapata mkono wako. Sasa leo vijana wanaangalia aliyesoma dini. So mtu kahifadhi msahafu, lakini kwenye suruali yupo, kwenye vigodoro yupo, kwenye miziki yupo. Huyu hana dini isipokuwa amesoma dini. Mwenye dini ni mwenye kufata amri zote za Allah subhanahu wa ta'ala, na makatazo yake yote aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ndo katuamrisha hivyo. Ikiwa tutazingatia haya, vijana wenzangu, tutakuwa wenye kupata wanawake wema na wacha Mungu. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa afwa minkum.